Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe, na leo tupo katika usharika wa Nkwenda ambao unapatikana katika jimbo la Kyerwa, na hapa kama ambavyo unaona huku nyuma watoto wadogo wa Sunday School wanaimba kwa furaha zao wakiwa wanakwenda kufunguliwa jengo ambapo tunasema ni jengo la Sunday School, ni darasa la Sunday School kama ambavyo unaliona kwenye background. Lakini wao wakati wanaendelea kuimba, nikapata nafasi ya kuongea na mwalimu wao ambaye ndiye anayewafundisha. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri kabisa, namshukuru Mungu.
Amina. Wewe ni nani? Tukufahamu kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Rwechungura Crispus Rwabranga.
Karibu sana, tueleze ambapo leo naona kwamba mna jengo jipya. Hapo mwanzoni mlikuwa mnasalia wapi kama watoto wadogo, lakini we kama mwalimu wao?
Hapo mwanzoni tulikuwa tunachangamana na washarika. Tulikuwa tuna darasa, tulikuwa tunachangamana na washarika katika ibada.
Okay. Tunasema kwamba chakula ambacho anakula mtu mzima sio vizuri kumpa mtoto mdogo ambacho hakimfai. Kwa hiyo mara nyingi watoto wanatengwa ili wapate chakula chao kinacholingana na umri wao. Nikiwa ninamaanisha kama maandiko matakatifu yapo yanayowafunza watoto, lakini yapo mengine ya watu wazima. Na nyie mwanzoni mlikuwa mnapata hiyo changamoto ya kuchangamana na watu wazima, na wakati mwingine labda yawezekana hawa watoto walikuwa hawapati fursa ya kuonesha vipawa vyao. Kwa leo ambapo mmepata darasa au tunaweza kusema jengo ambalo linawamudu watoto wadogo, una lipi la kutuambia?
La kuambia ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji ni kwamba sisi kama watoto tunayo furaha kubwa kupata jengo letu, lakini pia tunafurahi kwa sababu tunakwenda sasa kupata haki yetu, tunakwenda kupata chakula chetu kulingana na umri tulionao. Chakula chetu kwa maana ya kwamba chakula chetu cha kiroho, kwa maana ya neno la Mungu kulingana na umri wetu namna tulivyo.
Biblia ikatuambia kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbingu ni wao, ufalme wa Mungu ni wao. Na sisi kuna wakati mwingine wazazi wanakuwa vikwazo kwa hawa watoto wadogo, kwamba labda kwa namna moja ama nyingine hata kutokuwa na darasa la watoto wadogo ni kama kizuizi kwao kuwazuia kufika kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa ambapo mmepata darasa, unatuahidi nini?
Kwa kweli ninawaahidi kwamba watoto hawa tutakwenda kuwafundisha kulingana na umri wao, mambo yanayowahusu, kwa sababu watoto wanapenda, wana mafundisho yao tofauti na ya watu wazima. Tunakwenda kwa kweli kuweka jitihada kuwafundisha watoto ili wakue wakimjua Mungu, kuwajenga kiimani na kiroho zaidi.
Asante sana. Mimi ninafikiri twende moja kwa moja katika ufunguzi wa jengo ambapo litakwenda kufunguliwa na Baba Askofu wa Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, ambaye ndiye askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe. Nitakupeleka moja kwa moja kuona tunavyofungua hili jengo. Karibu sana.
Basi tuianze ibada yetu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, twakusifu, twakushangilia sote. Umejifunua kwetu kwa upendo, kwamba wanadamu wakujue wote. Mungu wetu anapenda tuwe wake, dhambi zetu tuache tumfuate. Mungu wetu anapenda tuwe wake, dhambi zetu tuache tumfuate.
Ndugu zangu wapendwa, hata kama hatuwezi kusimuliana kila mtu mambo ya nyumbani mwake, lakini napenda niseme kwa takwimu na tafiti ambazo zimekusanywa, Zinaonyesha kwamba dunia iko kwenye moto. Kuna moto mkali unaiteketeza dunia, na moto huo unatokana na mgogoro wa malezi ya watoto katika familia. Msingi wa ustawi wa binadamu ni familia, na familia kama msingi umesambaratika. Na familia ziliposambaratika, walioathirika wa kwanza ni watoto. Wanakuwa bila malezi, na sasa tuna dunia inayoongozwa na viongozi ambao ni watu wazima ambao hawakupata msingi mzuri wa malezi walipokuwa watoto. Kwa hiyo watoto waliokosa malezi ndio hivi sasa wanaiongoza dunia wakiwa watu wazima. Sasa tuna moto mkali katika dunia, nyumba zimejaa huzuni na mifarakano kutokana na mgogoro wa malezi ya watoto. Hata hapa hapa tulipo tukianza kuzungumza, wako wazazi wanaofikiri mtoto mzuri ni aliyepelekwa shule nzuri, akajua kuongea Kiingereza, akafaulu kwa kupata alama A shule ya msingi, ya sekondari, high school mpaka chuo kikuu. Lakini ukimwangalia katika maisha yake ya kawaida ya kijamii hana lolote. Na wapo ambao wanafikiri watoto wazuri ni wale ambao wamelelewa kwa misingi ya pale nyumbani, lakini wasiende kanisani, bali waishi kwa utii kwa wazazi bila mwangaza wa neno la Mungu. Hao nao wapo. Lakini wapo pia ambao wanafikiri mtoto nyumbani akose malezi, lakini ayapate kanisani, halafu atoke hapo aende duniani. Hao nao wapo. Huo ndio naoita mgogoro. Napenda kuwashukuru nyinyi Wankwenda mlio na haja ya kujenga kituo ili angalau mtoe mchango wenu wa kujaribu kuwalea watoto, ama wamekosa malezi nyumbani au wanayo, lakini kituo hiki kijaribu kinavyoweza kuwafundisha watoto wetu elimu ya imani ili wakue wakiwa wameijua. Yatakayowapata baadaye ni juu yao, lakini nyinyi mmefanya lililo lenu kwa kuwapatia nafasi ya kufundishwa elimu imani. Dunia ya sasa tunamoishi, watu wenye uwezo wa akili ya kawaida ya kuishi na binadamu wenzao na mazingira, na wenye ujuzi wa kawaida wa mambo ya kawaida, wana maana sana na wanahitajika sana kuliko watu waliopata ujuzi wa elimu ya juu, wataalamu wa mambo makubwa. Hawa wa ujuzi wa kawaida wameonekana kuwa na maana. Yaani usitake kupata tunda zuri katika mti mbaya. Kama mtoto akupata malezi mazuri, usimtegemee afanye mambo mazuri. Na asema hayo kuwashukuru sana kwa maono ya kujenga kituo cha kujaribu. Hamtaweza kila kitu, lakini kujaribu kusudi mkifika mbele za Mungu mseme tulijaribu tulichoweza, sawa sawa, kuliko kwamba hatukufanya chochote. Basi kwa maneno haya ninaukata utepe huu kudhihirisha uzinduzi wa nyumba hii ya watoto kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, nikiagizwa naye katika tendo hili, ninazindua nyumba hii ya huduma ya watoto kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kazini yako Bwana tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi hii.
Bwana, uibariki madhabahu hii igeuke kuwa chemchemi ya baraka kwa watoto na watu wote watakaoitumia. Amen. Pokeeni baraka nyinyi nyote mnaomtegemea. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, kama ambavyo nilikuambia hapo awali kwamba tunakuja kufungua jengo la watoto wadogo wa Sunday School. Ili ni tunaweza kusema ni shule ya Jumapili ya watoto wadogo ambayo imejengwa kwa nguvu za washarika wa hapa mjini Nkwenda na ni usharika wa Nkwenda. Mimi nafikiri nisiwe na la ziada katika hili, lakini nikwambie kwamba mtoto wako unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo ukimlea katika misingi ambayo si mizuri, kama Baba Askofu alivyosema kwamba usitegemee matunda mazuri kwenye mti mbaya. Tafadhali ninaomba umlee mtoto wako katika maadili mazuri ili aweze kuwa chachu ya maendeleo katika jamii ambayo tunaishi. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante na kwa heri kwa sasa. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.